Wengine hawana nafasi kabisa.
Yeah, unajua sio kila mtu ambaye unaweza ukampa nafasi katika maisha yako. Unajua hizi kazi unaweza ukampa, yani kuna mtu anaangalia mdada mzuri ndo anamweka kwenye video ili avutie ya watu, lakini unatakiwa umpate mtu ambaye anajua, yani anajua kuigiza. Yani ukimwambia afanye hivi anafanya, ukimwambia bwana hapa unatakiwa uwe chizi anafanya. Kwa hiyo nimependa kufanya na Chanuo kwa sababu ni mtu ambaye yani anafanya, ana uwezo mkubwa na mimi pia na uwezo, ndo maana tumeamua kushirikiana hivyo, ndo maana tunafanya wote. Yeah.
Hivi ilikuwa ni matamanio yako kudate naye siku moja, yani hata kabla ya kuwa karibu naye?
Asijai kupika kisha, hapana. Yule sister yangu kabisa, dadangu. Wallahi.
CHENJEU bwana tu.
Wallahi ni sister yangu yani, sio mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano.
Yaani hamja date kabisa.
Yani hatuwezi kuanza kudate kwa sababu ni dada yangu, na pia hata ukidate na mtu ambaye unafanya naye kazi inakuwa kuna mushkeli kidogo, kazi haiwezi kufanyika.
Wanachanganya wananchi bwana CHENJEU.
Sure bro, sure.
Wananchi wanaamini kuna jambo. Sasa mimi ukituambia hamna jambo.
Basi acha waamini wao wanavyoamini, lakini mimi ninavyoamini.
Moja kati ya picha ambayo ilibeba hisia za watu wengi na wakahisi 100% ni kama mmetoa zile kodi rasmi kwamba mpo pamoja, ni ile picha nadhani wewe ulikuwa umeonyesha tumbo hivi.
Yeah. Sasa
Watu walihisi ni picha fulani ambayo imekaa kimahaba sana.
basi kuna watu waliamini pale basi tuko wawili, ila pale kulikuwa watu kibao tupo. Ile ni picha ambayo tuliamua tu tupige kwa sababu watu pia wanapenda hivyo vitu, basi tumefanya. Lakini sio picha ambayo inahusiana na mahusiano yoyote, hapana. Yeah. Niwakanushe tu watu, maana sasa
Mpaka umeapa hapo mzee wangu, maana umenishtua na mimi kwamba kweli hamna chochote kile.
hamna chochote. Yeah, ni my sister, nampenda sana, anafanya vizuri hivyo. Basi.
Mmekuwa naye karibu sana sasa hivi, mmekuwa mkifanya kazi pamoja, kuna kama chemistry fulani hivi mnaona mnapea kile ambacho mnakifanya na namna ambavyo watu wanapokea. Kuna mipango ambayo mpo nao pamoja labda ya tofauti sasa na zile crypto ambazo mnazifanya.
Yeah, mipango ipo mikubwa sana. Unajua tunaishi tuje kuwa wafanyabiashara wakubwa. Mimi na dadangu bwana ni watu ambao tunapenda sana kushauriana ya.
Chakula.
Kwa hiyo tunaishi siku kama Mungu akibless tukapata pesa tuweze kufungua mabiashara makubwa. Ya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tukikaga tunazungumzia sana, ukiachana na mambo ya sanaa. Sisi ni watu ambao tuna focus na biashara. Tunawish sana kuwa na biashara zetu kubwa ya katika maisha.
Ni biashara gani ambayo mshahitajiana sasa pamoja kwamba da tukipata hela kibunda fulani hivi tufanye kitu fulani?
Mimi kama mimi kwa naishi niwe hata na niwe na hizi nyumba za wageni, yani namaanisha guest house. Niwe nazo hata 5 hivi. Oya, zinaingiza hela hizo. Kuna mambo ya show time nini, kuna kulala ile, unajua zile hela hivi. Yeah, unaelewa ile biashara ina hela sana. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa na wish ile ningekuwa noma sana.
Nimekwambia hapo kuhusiana na ile picha, lakini baadhi ya matukio ya picha na video pia ya Chanuo yamepelekea sometime watu wana define kwamba tokea mahusiano yake yavunjike ya ndoa amekuwa kama mtu ambaye anajichetua sana na pengine hayuko sawa kwenye afya ya akili. Wewe ni mtu ambaye unakuwa naye karibu sana, unaweza ukawaambia chochote wananchi? Inawezekana ni kweli kuvunjika kwa ndoa ya Chanuo imemfanya kama achetuke fulani, lakini pia je, inawezekana hayupo sawa kiakili?
Hapana, ya yule yuko sawa, lakini unajua kila mtu anavyokuwa anamtazama mtu, na kutokana imetokea hilo tatizo, basi kila mtu anasema hivyo. Lakini yuko sawa kwa sababu mimi nakaa naye sana, na pia sio kwa jishetua, yeye anafanya kazi. Unajua kuna watu wanamwambia wewe Chanuo na wewe unafanya vichekesho wakati wewe ulishatoka huko, wewe ni mtu wa kufanya filamu, sio vichekesho hivyo hivyo vya watoto hivyo, unaelewa? Lakini pia vichekesho ndio vimemfanya arudi mjini, na mimi ndo ambaye nimeweza kumrudisha mjini Chanuo, unaelewa? Kwa hivyo vitu vimemfanya Chanuo kuwa anaishi yani kwa watu katika jamii. Kwa sababu Chanuo akipita anajulikana kama comedian, anajulikana kama mwigizaji hivyo wa serious. Kwa hiyo ni wakanusha hao watu ambao wanamuona kama amechanganyikiwa, hapana, bali ni kazi inamfanya afanye vitu kama hivyo. Yeah.
Ongelea kuhusu kwamba kufanya comedy kama watoto. Kuna sometime comments za watu walikuwa wanasema kwamba yani wewe unaachana na Madebe alafu unakuja kudate na vitoto. Yani watu walihisi kabisa Chanuo kama ni kweli ana date na wewe, basi ameingia kwenye mahusiano ya uvulana na sio ya wanaume. Unahisi hao watu wanaokuona bado wewe una utoto inawezekana wako sahihi na kwamba sio wewe ni mtu ambaye huwezi kuwa level ya kudate na Chanuo.
Mimi naweza kudate na Chanuo kwa sababu unajua ukiachana na comedy, ukinikuta katika maisha yangu halisia ni mtu ambaye niko smart sana.
Anasema vitoto bwana.
Niko smart. Mimi kwenye mtandao huko hao watajua. Ila ukinikuta hivi live niko smart sana na huwezi ukazania kama mimi ndo yule mtu ambaye nafanya hivyo vitu. Kwa hiyo kule tunafanya tu hivyo, watu watatudharau, lakini tukikutana huku mtaani mtu ndo anajua huyo design gani, huyo wa design gani. Kwa hiyo mimi watu hawanitishi wala hawanibabaishi kabisa. Yeah.
Mwanamke wako hana shida.
Mimi mwanamke sina.
Hauna mwanamke.
Sina mwanamke.
Sasa wangu noma hii.
Sina.
Hauna mahusiano.
Mimi siko katika mahusiano. Mimi natembea nao na achana nao. Siwezi kuwa na mwanamke kwa sasa hivi.
Mwanamke wa permanent huwezi kuwa naye.
Siwezi kuwa naye. Mimi na tunatumiana, of course, tunatumiana, kila mtu anapita kushoto.
Zipo sababu zinazopelekea hilo, pengine ni sababu gani ambayo ilikufanya ukasema da, mwanamke yule permanent wa kudate naye siwezi kuwa naye?
Wanawake wana changamoto. Nishaikuwa na mwanamke wanasema permanent ya nishaikuwa naye.
Permanent.
Lakini hivyo changamoto unajua.
Ulipigwa na kitu.
Yaani vitu tu vingi vingi, lakini ambavyo vinanifanya mpaka sasa hivi mwanamke wote mimi namuona kwangu ni kama adui. Ndio maana hata sasa hivi niko na hasira sana na wanawake kwa sababu kuna muda unakuwa mwema lakini wema huonekani bro. Ya, hivyo. Kwa hiyo ndio maana akasema mahusiano hapana. Kwa hiyo sasa hivi mimi napita nao yani. Piga napita kushoto.
Ila kukumbatia huwezi.
Hapana hiyo kitu. No, haiwezekani, haiwezi kutokea hiyo kitu hapana.
Umepigwa na kitu kizito nini sana?
Hamna, sijai kupigwa na tukio. Yaani unajua ile mtu unakuwa unajishusha kwa mwanamke ambaye unampenda, lakini unakuta anazidi kufanya vitu tofauti tofauti ambavyo vinakufanya wewe unaumia, unajua. Hivyo unakuwa yani unajua ile unafanya kila anachokihitaji yeye ili usimboe, ili usimkere, lakini ndio hivyo changamoto
Kana huna hata mpango wa kuoa kabisa.
bado sana. Yani mimi kuoa yani mpaka ninunue gorofa. Nitakuja kuoa.
Hakikisha una gorofa hilo.
Ndio mimi nitakuja kuoa, ila hivi hivi tu hapana. Mimi sasa hivi ni kutia mimba mtoto nasafiri naenda Mwanza, mtoto mimba inakuwa mpaka anajifungua mtu, na arudi Dar, na mwana mtoto wangu natia mimba mwingine, nauza madawa kulevya anafungwa, nikitoka gerezani mwanamke kashajifungua namuona mtoto wangu.
Hauwezi kabisa.
Yani hivyo, yani ni mtu atakuwa ni mtu wa formula hiyo tu, yani pa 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 pa.
Story ya kwenye movie hiyo. Sio uhalisia. Hivi bwana Chanuo yeye hana mpango wa kuolewa hivi?
Hivyo yani.
Ni mtu wako wa karibu sana, inawezekana mna share vile.
Kwa upande wa Chanuo sijajua, lakini mimi namuona ni mtu sasa hivi ambaye anatafuta mtu sahihi katika maisha yake. Yeah. Hiko ndo kitu ambacho nakiona kutoka kwake. Anahitaji mwanaume ambaye atakuwa yuko perfect, ambaye anaweza kutulia naye, kwa sababu unajua wanaume hawa yani kama mimi sasa hivi nimuoe msanii mwenzangu, kuna kuwa na changamoto mambo ya mitandao nini zile. Kwa hiyo yule sasa hivi anahitaji mtu ambaye yuko nje na mitandao kabisa. Kwa hiyo naamini yani hiko ndo kitu ambacho anawishi kumpata mtu ambaye atakuwa amenyooka na sio mtu ambaye anahitaji kumtumia kwa sababu ni Chanuo hivyo ya. Na Chanuo ukimuona ni mzuri, ni mzuri wallahi, nakwambia ni mzuri yani. Yani unaweza ukasema ni, yani unaweza ukasema hana mtoto yoyote, yani ni mzuri. Ya, amebarikiwa. Kwa hiyo mimi naamini atapata mwanaume ambaye anamhitaji. Ya.
Kumuuliza mtu yoyote kuhusu Harmonize na wanawake, atakwambia da, yule jamaa anapenda sana wanawake wenye mizigo waliofungasha. Chenjeu. Tukiwa sehemu tukiulizwa kwamba hivi Chenjeu bwana yule anapenda sana wanawake wa aina gani? Yani majibu yake yatakuja.
Mimi napenda wanawake weupe bro. Ni favorite yangu. Sijai kudate, yeah, sijai kudate na mwanamke mweusi.
Mwanamke mweupe.
Mimi napenda sana wanawake weupe. Unajua mwanamke mweupe hata akiwa gizani unamuona. Ya, hao weusi changamoto. Yeah.
Haujawahi kudate na mwanamke mweusi?
Sijai kudate na mwanamke mweusi. Yeah, mimi weupe tu ndo wanawake ambao na date nao. Ni favorite yangu. Yeah.
Noma sana.
Naoma hiyo.
Tunafanya kazi, mwisho wa siku kuna mashabiki na tunafanya kwa ajili yao. Tunamaliza mwaka bwana, pengine kuna mipango ambayo tutaifanya kabla ya kupindua mwaka na mashabiki zako labda wajue ni nini ambacho wao wategemee kukiona huko kwenye social media zako.
Sasa hivi nataka kuingia kwenye muziki bro. Muziki mtamu pia, nimeshafanya nyimbo kama tatu hivi watu wamezisikia. Nyimbo ni nzuri na watu wananiambia da, una kipaji kikubwa sana kwenye muziki. Kwa hiyo naamini Mwakani hapo nitakuwa rasmi kwenye mziki. Ya, comedy nitafanya, lakini mziki nitaupambania sana kwa sababu kipaji nimeona pia na kipaji cha kuimba. Kwa hiyo nataka nione nikifanya kama nitabarikiwa kutoka kwa mziki inshallah. Ya, kwa hiyo kote kote, kwa hiyo hivyo.
Kwa tupokee sana kimziki mziki mwakani.
Ya, wow, ya tupokee. Madude yapo makali inshallah yanatoka. Madude yapo makali mazuri. Naamini atanipa nafasi. Ya.
Ndugu yangu, naamini kila kitu ukikiamini na ukikipambania kinaenda kwenye njia yake. Umewaka sana mzee wangu. Nasema hii yenyewe hii ya
Nimewaka wapi? Mbona kama
hii yenyewe au ya chini?
mimi hapa ndo naamka. Yaani hapa nimevaa nguo za kuamkia ndo nimekuja hapa. Ona naambia tena nimewaka kweli.
Hizi ni nguo zako za kuamkia.
Tukutane hapo jioni hapo. Hapo usiku hapo ndo tukutane hapa hapa.
Festival Wine bwana, hebu izungumzie kidogo pia Festival Wine.
Festival Wine, my wine, my lifestyle ni kinywaji pendwa ambacho mimi pia nakitumia sana. Ni kinywaji ambacho hakikufanyi kuwa na uchovu, yani kinakufanya kuwa unachangamka muda wote. Kwa hiyo ni kinywaji changu pendwa, nakipenda. Yeah.
Na wewe ni balozi pia rasmi.
Yeah, ni barozi. Barozi. Yeah. Barozi wa Festival Wine. Yeah.
Mimi nakushukuru ndugu yangu, tumezungumza mengi sana. Tusubiri madude bwana mwakani.
Inshallah. Mimi pia naombea na nyie muendelee kuwa juu zaidi inshallah. Yeah, mbarikiwe ndugu zangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.